Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media, hamjambo. Ninawasalimu kwa jina la Mwenyezi Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye anatupea uhai, japo wengine sisi ni wagonjwa, lakini kadiri tunapozidi kuamka tunamshukuru Mwenyezi Mungu, atajua siku ambayo tutapona. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinaaminika kwenye matukio hapa nchini. Cha msingi, kama wewe ni mgeni, piga tu subscription, ulike video, ubonyeze kengele na utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu ama video zetu pindi tu tunapozipakia. Tafadhali tusaidie, endelea kushare content zetu tufike 200,000 subscribers. Ladies and gentlemen, mapema mwaka huu mwezi wa pili ama mwaka jana, baada ya maandamano ya vijana wa Gen Z kuweza kuzuka, William Ruto aliweza kumtafuta Raila Odinga, wakaweza kufanya kitu ambacho kinaitwa handshake, yani wakakubaliana waweze kufanya kazi pamoja, mahala ambapo Raila Odinga, according to him, he donated experts to the government, around 5 cabinet secretaries, Opiyo Wandayi, tuko na John Mbadi, tuko na Wycliffe Oparanya, tuko na Beatrice Askul, tuko na Hassan Ali Joho, pamoja na principal secretaries kadhaa. Kasema kwamba sasa ushirikiano wao utakuwa ni wa kuchapa kazi mpaka mwaka 2027. Hiyo haikutosha. William Ruto akamsupport Raila Odinga aweza kutoa kiti cha African Union, lakini akaanguka pu. So William Ruto akaangalia vizuri, Gachagua ameanza kumvutia Raila. So endapo Raila ataweza kujiunga na Gachagua, William Ruto atakuwa ameenda nyumbani. So kitu ambacho aliweza kukifanya, akampembeleza Raila Odinga, wakaweza kusign handshake deal ya mambo 10 ambayo watatimiza. Hadi wa leo hawajaweza kutimiza hata moja, eti kwamba ni ya ushirikiano. Lakini pale ndani tukaweza kuelezwa kwamba wamezungumzia mambo ya uchaguzi ya mwaka 2027. At least viongozi wa serikali kutoka Kenya Kwanza wakakuwa na amani, kwa sababu walikuwa wameanza kuogopa Raila Odinga huenda akachomoka akaingia upinzani. Kidogo kidogo, hata haijaweza kuisha hata miezi mitano tangia handshake walipoweza kuitia kutoka upande wa Kasarani. Ilikuwa Kasarani ama wapi? KICC, not Kasarani, kutoka KICC. Now, ODM MPs are demanding that President Ruto to step down in 2027 presidential candidature for Raila Odinga. Yaani kwa lugha ya Kiswahili, wabunge wa chama cha ODM wanamtaka, na si tukupembeleza, they are demanding, wanamtaka Rais William Ruto kushuka kutoka kwenye cheo cha urais na aweze kumpea Raila Odinga mkono awanie kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027, endapo William Ruto anataka waweze kufanya kazi pamoja na Raila Odinga. So, ladies and gentlemen, unasikia wabunge wa ODM wanasema kwamba wao 2027 ndio wataanza ama 2026 ndio wataanza kujua endapo William Ruto yuko serious na Raila Odinga. Na wamesema kwamba wanataka kujua endapo William Ruto yuko serious na Raila Odinga. Watajuaje? Wamekwisha mpea matakwa William Ruto hii tamu ambayo ameweza kuongoza a step down, aweze kusema kwamba sasa mpeperushaji wa bendera ya Kenya Kwanza ni Raila Odinga, ili aweze kugombea na yeye kiti cha urais ashinde, aongoze kwa miaka 5. Unajua, let me tell you, William Ruto alikuwa anafikiri kwamba Gachagua ndiye alikuwa anamfinya. Raila Odinga ataenda kumfinya, viongozi wa ODM wataenda kufinya William Ruto.
ODM they are demanding more from William Ruto. And William Ruto, they are saying that enough is enough. Because juzi niliweza kuona viongozi wa serikali wakiongozwa na Zaheer Jhanda, mbunge wa Kitutu, mbunge kutoka eneo la Kisii, Nyaribari Chache, akisema kwamba kama ODM wameweza kutosheka na ndoa na serikali, wajiuzulu ndani ya serikali. Hakuna haja ya kupembelezana. Vile vile nikaweza kusikia Osoro akiwaambia staki mambo ya kujibizana, hatutaki mambo ya vitisho. Kama mnaona serikali si nzuri, ondokeni, hakuna haja ya vitisho. Walikuwa wanasema kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anampea vitisho William Ruto. Ete oh, sijui tupee sijui ni milioni bilioni 9 ndiposa tuweze kukupea Mlima Kenya, tuweze kukuundia ground ya Mlima Kenya. Sasa sijui usiponipea bilioni ngapi utajua mimi ndio Rigathi Gachagua. Oh, sijui Gachagua ameweza kuambia wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya waende wampigie magoti. So wakadanganyana na viongozi wa ODM wakamuondoa Gachagua mamlakani through impeachment. At least sasa hivi Gachagua angekuwa mamlakani angekuwa naropokwa. Anawaambia bwana, hamukukuja hapa kutupanga. Angekuwa naropokwa at least ODM wanaacha mambo mengi. Unajua Kindiki hawezi akazungumza. Kindiki haja yake ni ang'ang'anie William Ruto aweze kurudishwa mamlakani 2027 kwa sababu ameweza kuona meli ya William Ruto inazama. Wananchi wanamkataa William Ruto. So haja yake kubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba Mlima Kenya na Wakenya wameweza kumsupport William Ruto, na wala sio kuweza kusikiliza kile ambacho Raila anasema na wendani wake. Na bado unajua ODM kweli? Unajua Raila Odinga kweli? Raila Odinga mwenye aliweza kumfinya Kibaki. Kibaki anaenda kufanya mabadiliko, Raila anasema bado he has not consulted me. So that is rubbish. How can you make appointment without the consultation of the office of the Prime Minister? Mimi nilikuwa nafuatilia siasa bana. 2008 up to 2013 nilikuwa nafuatilia siasa za Kenya. So ladies and gentlemen, ODM sasa hivi ndio wameanza, na ODM wamegundua kwamba wakitulia watabebewa akili. Lakini baadhi ya viongozi ndani ya ODM kama vile Peter Kaluma, mbunge kutoka upande wa Mabei, wanasema kwamba wale ambao wanapea William Ruto makataa kwamba aweze kujiuzulu, amwachie Raila Odinga 2027 naye aweze kugombea, ni wale ambao hawataki ODM iweze kufanya marriage na serikali, kwa sababu sote tunajua kwamba ndani ya chama cha ODM kuna mpasuko mkubwa sana, mahala ambapo kuna baadhi ya viongozi ambao wanaunga serikali mkono na kuna baadhi ya viongozi ambao wanaonekana wanapinga serikali mkono, kama vile Edwin Sifuna, yeye ni kama analazimishwa tu kufuata kile ambacho Raila Odinga anasema. Kama angekuwa na uwezo angekuwa ameondoka ndani ya chama cha ODM, lakini tunasubiri mwezi wa 10 kwa sababu nimeona ODM wameweza kuitisha mkutano mkubwa mwezi wa 10 kuweza kufanya mageuzi ndani ya uongozi wake, wamchague Secretary General, wamchague chairperson pamoja na watu wengine. Maybe watarudisha Edwin Sifuna. Wakimuondoa Edwin Sifuna atakuwa ameondoka, waende kwenye chama cha Western Party. Nielewa mpenzi mtazamaji? So kama William Ruto alikuwa anafikiri kwamba kwa kumuondoa Rigathi Gachagua atakuwa amepata pumzi, atakuwa amepata afueni, pole sana William Ruto. Sasa hivi ndio utaenda kunyolewa bila maji na ODM. Sasa hivi ndio wataenda kukufinya mpaka kona. Wataenda kupata nafasi ndani ya serikali na kwambia hii nafasi ndio tunataka. Tupee ama tuondoke ndani ya serikali, simple. Sisi na wewe nani ako na haja ya kuweza kuungwa mkono? ODM wanajua kwamba Raila Odinga, okay, ODM wanajua kwamba William Ruto amepoteza uungwaji kutoka eneo la Mlima Kenya. ODM wanajua afika kwamba William Ruto anategemea uungwaji mkono wa Raila Odinga aweze kupata kura kutoka upande wa Turkana, kutoka upande wa Pwani, kutoka upande wa Western na kutoka upande wa Nyanza. So that is the reason as to why wameweza kupiga hesabu, wamegundua kwamba William Ruto sasa hivi ni mkebe, hana kura zozote. Ndio maana wanamzungusha hapa na pale.
Mambo bado, mambo ndio yameanza, ndio sufuria imeweza kualika ukoko. Alikuwa nafikiri kwamba kwa kuweza kumuondoa Riggy G mamlakani atakuwa amepata amani. Hakuna amani ambayo atapata. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi. Wewe unaunga wabunge wa ODM ambao wanasema kwamba William Ruto aachie Raila Odinga nafasi kuweza kugombea kiti cha urais mwaka 2027, ama unasema kwamba Raila Odinga sasa aweze kustaafu? Sema nasi kupitia kwa kitengo cha commenting section. God bless you.